Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Fauzia. Wa pili wa kiume anaitwa Suleiman, huyu hapa.
Suleiman yuko wapi Suleiman? Huyo hapo Suleiman.
Watatu wa kike anaitwa Farihia, watatu.
Farihia. Yuko wapi Farihia jamani?
Wa nne wa kiume anaitwa Aiman.
Huyu hapa Aiman. Au jeshi. Au jeshi.
Kwa maana wanawake watatu, mwanamume
No, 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 no. Wanawake wawili, wanaume wawili.
Mashallah, mashallah.
Wanawake wawili, wanaume wawili. Sawa sawa. Okay.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia.
Haya. Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri.
Amin.
Atakuondoshea mazito.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
Amin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Istaghfir innahu kana.
Yani ambazo unapambana nazo ili sisi wa Tanzania wenzio, mbunge wako wa jimbo la Kinondoni, viongozi wangu wa chama niliokuja nao hapa, nimekuja na mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi yuko hapa, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi yuko hapa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wetu wa tawi, wote wapo hapo na viongozi wengine wa chama, wajumbe wa kamati ya siasa ya kata, wote wapo hapa na Watanzania watakusikia kwa kupitia vyombo vya habari. Watanzania nao wote watakuwepo hapa mbele yako. Tuambie kuna changamoto gani ambazo zipo ambazo unafikiri tukizitatua itakufanya uendelee kuishi vizuri, kuwalea watoto wako vizuri.
Angalia huku mbele, angalia mbele.
Kianza na majina yako.
Kwa majina anaitwa Radhia Jafet Solomon, ni mkazi wa Magomeni Mapipa, mtaa Chemchem, nyumba namba 9. Changamoto zipo nyingi mbalimbali katika ukuaji wa watoto na malezi yao. Kikubwa hasa ni maziwa na pempasi. Hizo ni changamoto kubwa, lakini changamoto kubwa hasa inayonikabili ni makazi. Sehemu ya kuishi. Hiyo ndo changamoto kubwa sana, kwa sababu hapa nilipo nimepanga, afu na mimi sifanyi kazi yoyote, nipo katika ulezi. Watoto ndo kwanza wana miezi 3. Kwa hiyo ndo changamoto kubwa sana ambayo inanikabili, makazi.
Okay. Changamoto ya makazi. Kodi ya nyumba kiasi gani kwa mwezi?
Hapa kodi 130,000.
130,000. Utaratibu wa kulipa mnalipa kila baada ya muda gani?
Wanalipa miezi 10 au mwaka.
Miezi 10 au mwaka. Kwa hiyo tunazungumza 1,300,000 kwa miezi 10 na 1,600,000 na 560,000 kwamba ikiwa mwaka. Sawa sawa. Basi mimi kama mbunge wako wa jimbo la Kinondoni nimekuja kukupa mkono wa Pasaka, lakini huyu anaelia mpe nje kidogo apate upepo. Ampeleke nje apate upepo. Aha. Nimekuja kukupa mkono wa Pasaka kwamba uwe na Pasaka njema, lakini pia nitumie fursa hii adhimu kabisa kwa ajili ya wananchi wote wa jimbo langu la Kinondoni na Watanzania kwa ujumla kuwatakia Pasaka njema, Pasaka yenye heri, washerekee sikukuu ya Pasaka vizuri kabisa kwa amani, na tuwatakie maendeleo mema katika sikukuu yetu hii ya Pasaka.
Asante.
Lakini tumesema tuje tukupe mkono wa Pasaka kwa maana tumekuletea vyakula. Tumeleta kilo 25 za mchele na kilo 25 za sembe na kilo 10 za maharage, kilo 10 za sukari na ndoo ndogo ya mafuta.
Asante.
Lakini pia tutasema tutoe na visenti kidogo vya kitoweo ili leo Pasaka hii bwana usishindwe kwenda buchani. Hali zetu hazitoshi, lakini japo hii shilingi 50,000 uende ukanunue mboga kwa ajili ya Pasaka njema.
Shukran.
Jambo ambalo ni kuahidi tu ni kwamba changamoto hii ya makazi tumeichukua na tumeichukua kwa ujumla wake. Sisi kama Watanzania wenzio, mimi nikiwa kama kiongozi na mwakilishi wako wa jimbo la Kinondoni, kwamba tutashirikiana sote na wadau wetu tuweze kuifikiria na namna gani tutaitatua changamoto hii ya makazi. Tunakuomba uishi kwa amani. Sisi tunalibeba jambo hili, tutaenda kulifanyia kazi. Lakini lengine, nimepata habari kwamba mzazi mwenzio amekupa talaka. Talaka moja. Tunasema talaka ni haki yake ya kutoa, lakini kwa vile ndoa yake ni ndoa tunaifahamu, ndoa ya Kiislamu, na Uislamu unatambua kwamba jukumu la malezi ni la baba na mama, na baba anawajibika kwenye chakula na mavazi na huduma nyingine yoyote. Hatumlazimishi wala hatumzuii kukuacha, lakini tunamlazimisha, sheria inamlazimisha agharamie matunzo ya watoto. Hakuna fursa kwa mwanaume kukimbia malezi ya watoto wake halali wa ndoa. Analazimika kuwalea watoto wao wanne. Na mimi kama mbunge wako wa Kinondoni nitashirikiana na wewe kukusaidia. Tunajua watoto wanne ni wengi kwa mpigo, na serikali imeweka utaratibu. Maafisa wa ustawi wa jamii wanajua kabisa sheria nchi hii kwamba ukizaa watoto zaidi ya wawili unatakiwa upate msaada. Kwa hiyo mimi kama mbunge nashirikiana na ustawi wa jamii kuhakikisha unapata huo msaada, lakini na yeye nimesikia anakaa Tandika. Sisi tunitaka kupata aibu sana nifikiri mwanaume wa Kinondoni, maana wanaume wa Kinondoni kukimbia watoto ni jambo ambalo aliingia akilini, lakini nimesikia Watandika. Nitazungumza na mbunge wake wa Temeke kwamba amsaidie mpiga kura wake asikimbie majukumu yake ya msingi. Akikimbia majukumu yake ya msingi, mkono wa sheria utakuwa juu yake. Kama anaona hayawezi, atafute wadau wa kumsaidia. Lakini nimesikia pia kuna mawifi wanakutiatia maneno ya kebei na kukukejeli. Tunatoa onyo kwa yoyote ambaye anaona hawezi kukusaidia, ni bora akae kimya, asiseme maneno yoyote ya kukuudhi, kukuongezea msongo wa mawazo. Tutatumia vyombo vya dola, TCRA ipo. Yoyote atakayeandika meseji yoyote ya kukuudhi, ya kukusumbua, kukutoa kwenye jukumu lako la msingi, vyombo vya sheria vitakuwa juu yake. Lengine niendelee tena kuwaomba na kuwapongeza. Nimesikia kwamba kuna makundi ya wanawake, akina dada wameleta kitanda. Habari iliyokuwepo hapa kwamba bwana alichukua vitanda vyake, magodoro yake na vitu vyake vyote, lakini Wasamaria wema wameleta kitanda, wameleta godoro, wameleta friji ili hapa, wameleta TV hapa na stendi yake, wameleta na makabati. Tunawashukuru sana na huu moyo wa kizalendo wa Kitanzania. Hili tatizo si tatizo la kuoa, sasa si tatizo. Hili ni neema, neema kwa taifa, neema kwa jimbo la Kinondoni, neema kwa kata ya Magomeni, neema kwa mtaa wetu wa Mapipa, kwamba tumempata mama mpambanaji anatuwakilisha vizuri. Watu wa Dar es Salaam, wanawake na wanaume wa Dar es Salaam, anatuwakilisha vizuri. Sasa lazima tushirikiane, tunatoa pongezi kwa wale wote waliomkimbilia, na milango iko wazi. Dada yuko hapa, anapatikana, amesema anapatikana namba 9, mtaa gani? Chemchem namba 9 Magomeni. Yoyote ambaye anataka kuja kumsaidia aje kumsaidia. Misaada hii ni endelevu, watoto hawa mpaka kukua. Waswahili wana msemo wao, kuzaa si kazi, kazi kulea. Hawa watoto mpaka waje kujitegemea sio leo. Tujitahidi tumsaidie mama huyu ili na yeye asione kuzaa watoto wanne kwamba ni mkosi, badala yake aone kuwa ni neema. Nawashukuruni sana ndugu zangu wa vyombo vya habari, naamini ujumbe huu tutaufikisha bila shaka, na tukiufikisha ujumbe huu mama naye atapata manufaa na sisi tutapata manufaa kwa kazi njema ya kufikisha ujumbe kama huu, ujumbe uliokuwa bora. Asanteni sana na washukuruni sana.
Asante. Tuma ni kali, yani wanatuma mawifi na wake wenzangu ambao wameolewa pia. Yani tuseme wake wenzangu wameolewa, wake ndugu.
Wake ndugu wanaitwa.
Yaani wanatuma message kwamba tuone utafikia wapi, tunasubiri episode inayofuata, ushaachwa urudi tena, watoto wako watakuja kuokota makopo. Yaani message kali sana. Nakumbuka nilisoma mpaka nikalia.
Na pengine wewe mtazamo ukoje kwa baba wa watoto hawa? Pengine bado unampenda, ungependa arejee muweze kulea familia?
Hapana.
Hapana, inatosha.
Na kama anakutizama unamwambia nini?
Sina cha kumwambia zaidi ya kumshukuru Mungu, na Mwenyezi Mungu ndo atakayemlipa. Atajua atamwadhibu vipi kwa hali alioniacha nayo, kwa sababu nimehangaika tangia na mimba mpaka sasa hivi, afu anakuja ananiacha katika yani hali ambayo sio ya kuongelea kwa kweli. Mwenyezi Mungu atajua jinsi gani ya kumwadhibu.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakuvua hili na jingine,
Amin.
Amin.
atakupa zaidi ya hapo.
Amin.
Amin.
Leo kakupa wane, kesho.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.